Welcome to 59 Minutes. My name is Levi Kones. I'm here with Christopher Miruka. He is involved in the metal artwork. He's an artisan who uses his skill to make very, very lifelike images of animals through the use of metal, mabati kabisa. Na ametupeleka through how he started and how he got to where he got. Maybe Christopher, tunapoongea tuongee kuhusu kuna kitu ulitengeneza juzi juzi ya corona. Sijui kama inaweza wekwa hapo ya kufight COVID-19. Nataka kujua ni nini ili inspire utengenezaji wa hii.
Kiukweli ni kwamba hii dunia kila mtu unafikiria ile kazi yenye unaweza fanya. Na mimi ile kazi yenye nafanya saa hii sikuwahi fikiria kwamba kuna ile kitu inaweza kuja iniharibie kazi yenye nafanya. Unaona? Sasa tukiangalia hii corona, watu wengine wanafanya hata kwa maclubs, wengine kwa mahoteli, unaona? Yaani zile biashara yenye inakubalika hata na serikali ifanyike, hiyo biashara iko sawa. Yenye hata huwezi kuwa na wasiwasi kwamba nitakuja kushikwa na polisi ama kuna kitu itakuja tena iharibu biashara zangu.
Hauoni nini itazuia uende kazi?
Hauoni, Uko sawa. Unaona? But sasa hii pandemic ya corona imekuja, hakuna mahali haikudhuru. Ilidhuru kila kona. Nikakaa chini nikasema mimi sina uwezo ya kwenda kutibu mgonjwa. Sina uwezo ya kununua sabuni nipelekee watu. Lakini niko na uwezo ya kuonyesha hata wale wenye hawasikii, unaona, kwamba kuna corona wanafanyiwa signs. Mimi niko na uwezo ya pia wao kuonyesha kwamba kuna corona na mwishowe kuna vile tunaweza fight mpaka tuishinde. So nikakaa chini nikachora kwa kichwa yangu kwamba naweza unda a Kenyan, mwananchi Mkenya wa kawaida mwenye ame struggle. Unaona, ame struggle, amepigana na hiyo corona. Ukiangalia hiyo sculpture, ni mwananchi mwenye ni kitu ilikuja ghafla. Hiyo sculpture ukiangalia vizuri, huyo mjamaa hana hata kiatu moja. Ukimwangalia vizuri kiatu moja hana, na nguo zake zimeraruka. Means that ni mjamaa ame struggle mpaka akafika mahali amefika, na mwishowe ameifikia sasa ni kuua, anaenda kuiua, ni kukata, anaenda kuikata.
Anaenda kuikata. Ndio maana hata iko na pieces iko missing. Juu alishaanza ku
Ashaanza. Sasa unajua alishaanza, kitu ya kwanza hii corona tulishaipiga tukaipasua katikati, tukafikia mahali main yenyewe iko. Na main yenyewe nikaweka nyoka hapo ya cobra. Unaona? Cobra ina maana hiyo sumu yake. Unaona?
Ulifikiria sana?
Sasa tumeifikia hiyo cobra, ni sumu yake yenyewe tumefikia na ndio tunaua. Umenipata? So na hiyo round iko hapo, hiyo rogo iko hapo ya round, ina maana dunia hii ni ugonjwa yenye ilikuwa dunia mzima. Unaona? Imeathiri dunia mzima. Unaona?
Hata jamaa ana shout.
Mjamaa anapiga kelele, unajua ukienda kupigana, unaona, unatumiaka kila kitu. Kila kitu. Iwe ni kukimbia unakimbia na mguu, mdomo unapiga kelele na ile nini yenye uko nayo kwa mkono.
Hii ulikuwa unatengeneza uuze ama nini ilifanya vile umesema ni corona, lakini ulianza when?
Hii nilianza mwezi wa 3.
Ulikuwa sasa hiyo alikuwa amefunga, hata wewe ilibidi ufunge duka?
Ilibidi hata mimi sasa nitulie, sababu hata hiyo time hakukuwa na kazi. Unaona? Nikafunga. So after tena kazi ilikuja ikawachiliwa kidogo, ndio nilipata time nikaanza sasa kufikiria hata kazi sikuwa nayo. Workshop nimefungua, nitafanya nini? Wacha hata mimi niunde hii.
Wewe uliathirika kiaje personally na history ya corona?
Kitu ya kwanza, kama hii kazi yenye nafanya ya sculpture, most of the time hata siku hizi okay, Wakenya pia wananunua, lakini wengi wao wanakuanga ni wazungu ndio wanakujianga hizi vitu, ndio tunapatanga unga yetu kutoka kwa wazungu. So kuadhirika kwangu ni kwamba kulifungwa, hakuna entrance ilikuwa ya mzungu.
Oh, so hata huwezi uza mnyama, huwezi uza kitu.
Huwezi Huwezi, hata zile zilikuwa kwa display, zilirastia tu hapo, zimeshika tu kutu hapo tu hivyo. Unaona? So hivyo ni niadhiri kiasi tu kikazi.
Na
So ndio nikafikiria wacha hata mimi nichangie kidogo kuhusu mnyama, sababu si nimeathirika kidogo. Wacha nichangie kidogo. Siwezi unda vitanda mimi siende hospitali. Sababu hata hiyo time mimi sikuwa na pesa. Siwezi unda vitanda ziende hospitali. Siwezi patiana hata chakula kwa watu.
Unaona? Lakini hii yenye ninaweza fanya, wacha tu nifanye.
But wacha tu hivyo.
Si niko na mabati hapa kwa workshop. Stima niko nayo hapa. Wacha niunde material niko nayo hapa. Wacha tu niunde, niweke hapa at least itakuwa inaonyesha hata wale wenye hawasikii. Wanaangalia hivi, wanasoma na yani iko kwa barabara.
Na niliona uliiweka barabarani.
Iko kwa barabara hapo na inaendelea kufundisha watu mambo mingi, of which kila logo yenye nimeweka hapo iko na maana yake. Iko na maana yake. So iko na maana mingi hiyo vile iko hivyo. Nimeweka hapo at least ifundishe watu, na kama County Council pia ikifurahishwa nayo ikitaka kuchukua, mimi pia nitakuwa nimeshukuru.
Oh.
Sababu ni mafundisho na iko na mafundisho mingi sana.
Niko na mafundisho mingi na ni vitu tunafikiria, but at least inaonyesha kwamba hata wakati corona ilikuwa haukukuwa tu idle tu ukasema acha tu nikae tu kwa nyumba.
Yeah. Yeah. Na hii ni kitu itakuwa.
Yeah.
Unajua mimi nilikuja nikakwambia pia mambo, unaona mambo ya rangi. Ilifika mahali wanachora kwa ukuta, corona, oh wamechora, tuoshe mikono, tufanye nini? But kitu kama 1 year hizo rangi hazitakuwa. Rangi itaenda ikifutika. Unaona? Na wanaweza kosa wengine kurudia.
But vitu kama na hata tutakumbuka 2020.
Lakini hii sure. Hata mtoto mwenye atazaliwa sijui ni 2030 ataipata.
Ataambiwa.
Ataipata hapo na ataiona. Hii ni kitu itakuwa.
Ni kweli.
Yeah.
Huwa una fight aje stories za rust?
Okay, rust huwa tuna protect na rangi hiyo yenye ni clear, tuna spray, huwa tuna spray. Tuna spray tukishafanya finishing kabisa imeng'ara. Tuna ile mashine ya compressor. Tuna spray hiyo rangi inaingia kila mahali. So inabaki tu ikiwa chuma tu hivyo na imeng'ara tu hivyo. Yeah.
Wacha nikuulize.
Haiwezi rust tena. Yeah.
Kuna vijana wengi ambao hawajamaliza shule na wako manyumbani, hata pengine hata wanatuangalia hata kwa runinga saizi, na wanaona kazi ya mikono kama hii ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Unaweza kuwahimiza kiaje?
Mimi ile kitu nasema ni moja. Kazi ziko mingi. Kitu ya kwanza ni wewe mwenyewe ujifahamu, ujielewe. Passion yako ni nini? Unafaa ufanye nini? Unaona? Ukisha notice kitu kama hiyo, jitolee, uamue kufanya. Usijisukume, sababu ukisukumwa hauwezi hiyo kitu, hata ukikaa hapo huwezi shika ile kitu yenye unataka kuunda.
Lazima itoke ndani.
Lazima wewe mwenyewe ujisacrifice, ujitolee. Unaona? Kama umenotice kwamba mimi hii kitu ndio inafaa nifanye, talent yangu iko hapa. Eh? Fight for it. Iwe kuna jua kali, iwe kuna nyesha, wewe kufa tu hapo. Yeah.
Imekuwa ni na changamoto ni mingi sana. So ulisema changamoto moja ni kazi, hiyo kazi ni mingi, lakini satisfaction iko, si ndio?
Iko.
Eh? Kuna wakati umeuza kitu ukaona, wakati ulikuwa unaanza na pricing, ulifika pricing aje? Ulifika mahali ukaona pengine unauza pesa mingi ama pesa kidogo? Ushaiuza kitu ukasema he, na hii kitu nimejigonga mwenyewe.
Hata ile ni kweli, sababu hata ile bei yenye tulikuwa nauza 2014 huko si yenye iko sahi.
Eh?
Na sijapandisha eti sababu nimetaka kupandisha ama kazi yangu ni mzuri. Nimepandisha sababu hata material mahali ninanunua ilienda ikapanda.
Yeah. Market values zimebadilika.
Ilibadilika kabisa. Vile hii corona ili nini? Kila kitu kuanzia ile road yenye unachoma nayo. Unaona? Bei ilibadilika. So mimi pia nikajaribu kuongea na client wangu, uzuri ni watu wa kuelewa. Hata wale wenye nimeanza nao 2014 ni watu wa kuelewa. So ndio nika increase.
So kuna clients wanashinda wakirudi wengine.
Kuna wengine ni wa biashara, wanakuja wanaorder hizi vitu, wanaweka kwa container, wanapeleka ng'ambo, wanaenda kuuza huko kwao. So huyu anakuja akiuza narudi, akiuza narudi. So wakati nimemuexplainia kwamba yenyewe hapa imefika bei imebadilika hivi na hivi na hivi na hivi, ni mtu wa kuelewa. Yeah.
So at least umeweza kujimudu. Na hii ndio kila kitu yako.
Hii kazi ndio mbele yangu, nyuma na sides. Hiyo ndio kila kitu. Mimi vile niko hapa, hiyo kazi ndio naangalia. Nikiamka asubuhi ni hapo, jioni ni hapo, kila kitu ni hapo. Hii kazi ndio inaniprovidea kila kitu kutoka familia yangu hata wazazi wangu. Unaona? Haya, hao vijana wenye niko nao 12 na hao wengine watatu wa mkono wanalipa manyumba. Hao wenye ni wa mkono ndio hawajaoa, ni vijana wadogo. Sasa hao wengine 12 ni watu wako na mafamilia. Wanalipa nyumba na wanakula kutoka tu kwa hii tu kazi.
Na wanaendelesha familia zao.
Familia zao.
Hey, very good. Ni changamoto gani unaona kama watu wa jua kali yenye ungeona kama serikali ingeza saidia, ingesaidia kivipi?
Sasa changamoto ni moja. Hii kazi nikianza niliona ni kama haitambuliki kwa serikali. Sababu tuseme kama huyu anaitwa Koskei, huyu mwenye anakimbianga sana. Unajua una talent ya kukimbia, ball, Eliud, Unaona?
Eliud Kipchoge.
Waimbaji au ndio watu wanajulikana na serikali. Lakini sisi wenye tumepatiwa hii talent nyingine, sasa kama hii yenye ninafanya, sure sisi hatujulikani. Hatujulikani. So Ni talanta lakini haijulikani, haitambuliki.
Na hii pia ni talanta.
Unaona? Sisi tunajulikana tu ni welding ya kuchoma madirisha, wale watu wa chini kabisa. Chini kabisa. Yenye hata ukienda mahali useme eti mtu mimi ni mtu wa jua kali, kuna mahali unaweza kataliwa kuingia. Mtu wa kuchoma dirisha unaingia hapa kufanya nini? Unaona? So ni ile kazi ya lakini haijulikani na serikali. So na ile changamoto nyingine tunapitia ni mabroka ndio wanatuumiza sana. Tungekuwa tu na uwezo at least hata kama ni serikali itutambulishe. Unaona, tuwe tumejulikana. Unajua kuna vile mabroka hawezi ingia hapo katikati. Si serikali inatoa. Sasa kama
Serikali ina deal na mabroka. Unaona ni kama hao ndio wanaweza ingia maofisi kubwa.
No, ni vile sasa hatujulikani. Unajua sasa Koskei sasa kuna mtu anaweza muitia kazi chini ya maji kama serikali haijui.
Kipchoge.
Ni ngumu. Serikali inajua maneno yake hivi. Hivi. Unaona hata akitaka kutoka Kenya. Serikali inajua ametoka ameenda. So mimi nikipata labda kuna broker unajua wanatafutianga hapa juu ama broker wanatafutia makastoma hapa juu. Sisi hata hatuchakua hata na malaptop ya kunini kutafuta makastoma huko juu. Unaona? Sababu bado tumekanyagiwa tu hapo chini. So akishapata huko juu anaongea na yeye, anamweka vile anamweka. For example sasa mtu akitaka kuja kunichukua, si nitaenda under huyu. Nitakuwa chini ya huyu.
Ni kweli.
Akifika huko anasema huyu ni mfanyikazi wangu. So hata ile nini yenye ilikuwa inakuja nono inafika kwake ndio ikuje kwa na inakuja kwangu ile yenye tume negotiate, yenye tumepiga bei kabisa.
Imefinywa.
Unaona?
Kweli, kweli.
So hiyo ndio changamoto huwa tunapitia sana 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 mpaka bado ile kazi yenye tunafanya iko na jina, hata watu wakipita hapo wanasema yenyewe wewe utafuti unga. Unaona?
Wanasema ni maridadi.
Wewe unatafuta
Lakini haujisikii ni kama umefika yani kwa
Unajua ni ile jina kubwa, lakini wewe unatembea wapi? Hiyo ndio kitu inatuumiza sana. Tuko na jina kubwa lakini maisha yetu ni ile tu iko chini. So hiyo kitu inatunyanyasa sana sana, of which hatujui vile tunaweza jiexpose ndio at least tunini tutambulike pia sisi na serikali, sababu unaona sasa kama saa hii serikali ingekuwa inatambua Nairobi saa hii inatengenezwa iwe mahali pasafi, si inaendelea kubadilishwa Nairobi County, si ndio? Saa hii kama serikali ingekuwa inanitambua mtu kama mimi, Kenya tunajulikana sisi ni watu wa ni nchi ya wanyama.
Wangesema nyinyi we design kasimba ulete hapo kwa roundabout.
Sasa waniambie tu, wachana na kutengeneza fiberglass. Fiberglass ikinyeshewa one month hiyo imeisha. Fiberglass. Unaona? Unda mnyama ya chuma, mnyama kama hiyo yenye umeona hapo. Unaona? Uniambie tu kama iko na makosa. Uweke kwa hii roundabout. Unda buffalo moja. Sitaki mingi. Unaona? Buffalo moja weka hapa, giraffe ingine weka kwa ile roundabout ingine, ingine kama hii inaitwa stag. Unaona? Weka hata huko airport. Unaona?
Kama
At least hata mimi nijisikie yenyewe government yangu at least imenipush. Sababu hii nikipata hii kazi kama hiyo, mnyama kama hii niweke mahali fulani moja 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 moja. Unajua siwezi unda peke yangu. Lazima nitafute vijana.
So wengine pia watakula.
Watakula kutoka hapo.
Kweli.
Unaona? So hiyo ndio at least maombi yangu yenye ningepata, tuseme na nipate mtu mwenye kuambia ama mwenye kurequest kwake, nimwambie kama kuna uwezo, huh? We ni push na mimi sitaki pesa bure. Eti shika hii uende ukunywe soda, uende kurusha mawe mahali fulani. Mimi nataka nikuuzie kitu, nikuundie kitu. Mimi si yule wa kungoja kusikia eti president wetu anakuja mahali fulani, wacha tuende tumuhande atupatie 200 200. Mimi ni mtu niko na mikono ya kufanya kazi. Pesa ya bure sitaki.
Unataka tu kazi yako ijulikane na ulipwe kwa kazi yako.
Si ndio? Ni kule kwa kazi yangu.
Ni kweli.
Ni decorate Nairobi na mimi hata nikipita hapo Nairobi, hata mtu wa nje akikuja anasema yenyewe Kenya hiyo ni nchi ya wanyama. Wao wenyewe wanaunda hiyo nchi town, ukiingia ni wanyama kwanza, unaona wenye si live, si wa ukweli, lakini wamedecorate hiyo nchi na wanyama. Alafu sasa ukienda kwa mbuga ya wanyama wenyewe, wale wanyama wenye umeona hapa wenye si real, unaenda kuona real kama wapi? Masai Mara. Unaona?
So hiyo ni kitu at least inavutia, inavutia.
Ni kweli.
Inavutia.
Ni kweli. Tunapomaliza niambie. Wale vijana ambao wanaangazia sana kazi ya ofisi, wanangojea kazi ya ofisi. Kazi hii tunaita kazi ya tai. Waweza kuwaeleza nini tunapomalizia?
Au vijana inalingana. Sababu hata kuna wengine nimekuwa nao hawawezi kazi. Unaona? Mtu anakuja anakata mabati, hii unajua makazi inakulanga saa zingine mkono hapa. Anakata mabati siku moja, imagine anakuja hapa anasikia uchungu.
Anapata blister.
Anatoka.
Anaenda one way.
So mimi ile kitu naweza mwambia mtu mwenye anangojea kazi. Kungojea si mbaya. Unaona? Lakini kuja angalia ile yenye unaweza fanya ukingojea hiyo ingine. Ikikuja ni sawa, isipokuja bado unaendelea na hii. Unaendelea na life. Na kazi ni kazi. Wachana mambo ya ofisi. Ile kazi kwanza yenye mtu unaweza kula tu vizuri na ni easy kukua nayo yako ni kazi ya mkono. Wachana na ofisi kuandikwa. Yenye uko na wasiwasi ni saa 2 sinipate nje.
Mdosi iko na pressure.
Mimi nimejiajiri, si sasa niko hapa. Hata nikitoka hapa niende town ama niende mahali nitaenda, nikirudi kwa workshop hakuna mwenye ananiuliza. So kazi ya kujiajiri, kazi ya mkono yako ni kazi nyingine mzuri sana. Na usichague eti si ofisi siwezi fanya. Fanya hii. Wewe kama nini yako ni ofisi tu kabisa, umefocus tu kwa ofisi, ni sawa, lakini kabla haijakuja usikae kwa nyumba ukingojea. Angalia kazi yoyote ya mkono uendelee kufanya ukingojea hiyo. Na hata hiyo ikifail, ni sawa, utakuwa umeelewa hii. Endelea tu nayo. Pesa ni ile ile tu itatoka. Ni ile ile tu itatoka.
Asante sana Christopher kwa kutuambia, kutupatia mawaidha. Wale ambao watakutafuta watawasiliana nasi, tutaweza kuwaelekeza kwako.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
That's 59 minutes on the segment Kazi Yako this lovely Wednesday. Join us tomorrow on Inspirational Thursday. Good morning and good day.
Thank you.